Sijui ni Maka ama niame Madina ama mbadili na jina, maana nimechoka mpaka naona kiza. Pakushika sina, kweli nilimpenda nikazama kina, wo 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 wo, wakusikiza sina, nilikupenda kumbe ulinipima. Na bizabizabi wewe ndo kiniita, nilikuwa nitaitika, kokote tukipita mikono inashika. Na sasa mbona mameleta visa, kila nakopita vidole vinapisha. Watu walipotuona sisi wakasema penzi ikwe kaivana, ila sasa mafisi. Ah, kweli kweli kweli. Hiki sasa bado hapa hapa mamalizie hapa. Hiki kitu ni uangushie mwezi kabla hujaisha huu. Ni wanitambue yani. Hiki kijiji kizima ni wajua yani msanii ni mimi peke yangu. Hakuna kama Mudi.
Hmm? Mvivu wa kulima huyo.
Uvivu tena. Chokozi sasa.
Hamna kaka, utani kama utani, uko vizuri mbona?
Hivi aishi siku bila kujienjoy.
Kweli kaka, talanta ni ajira, ukitia bidii utafika mbali.
Kweli kaka.
Okay, mimi nataka nikuache, maana sasa hivi muda huu ni muda wa mdogo wangu kutoka chuo, na kama unavyojua mimi ndio mzazi pekee niliyobaki kwa kipindi hichi. Si unaelewa hali ya pale nyumbani.
Ni kweli kaka, ukubwa jalala. Niko na habari hiyo, tutakutana kijiweni, nitakwambia wewe acha tu.
Habari tena? Habari gani hiyo?
Wewe nenda tu, tutazungumza baadaye.
Okay, sawa.
Poa, baadaye.
Nitakupitia kama vipi pia.
Haina shida kaka.
Sawa.
Nikiona umechelewa tutapatana kijiweni.
Sawa. Halima, hivi mwalimu wako anasemaje?
Amesema tulete pesa za tuition.
Sasa kumbe ni kuhusu pesa. Si nishampa namba ya mama huyo. Anakufukuzia nini?
Ndio pesa za tuition.
Pesa alikuwa ashaelewana. Hapa mpaka tarehe 2 atakuwa ashapewa kiasi chake cha pesa. Sasa sababu ya kufukuza mimi sijaiona. Mimi siwezi jikusanye hapa, nitoke hapa nikaongea na mwalimu wako. Wakati juzi nimetoka hapo tena. Sasa wewe sikia. Kesho ukiamka vizuri, vaa uniform zako vizuri, pitie rafiki yako, muende shule. Kama atakufukuza tena, wewe njoo ukae hapa mpaka tarehe 2, akitumiwa pesa utarudi. Sawa? Ah. Mimi sijaona sababu ya kufukuza hapa, na wakati maelewano tayari yapo. Ama kuna kitu kingine umekifanya huko?
Hapana.
Hmm? Umefanya nini? Sasa kama hakuna kitu, kesho muende tafadhali. Unaona? Je, kaambua oo, ameachiwa mdogo wake anashindwa kumtunza. Tunajua mama yuko huko sababu yetu, anatupambania. Na unajua mimi na yeye tumelelewa na mama tu. Hajachoka kutupambania mpaka dakika hii amesafiri sababu ya mimi na wewe tuishi vizuri. Kwa hiyo usimwangushe huko aliko akakata tamaa. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Kuna jamii imetuzunguka, kumbuka.
Mambo shehe.
Ah, poa, ujambo?
Jambo.
Nakuona majini hiyo.
Nilikuwa naelekea mferejini lakini naomba nikusindikize kama uko busy.
Ah, hata siko busy, kwa naongea na ndugu zangu, sielewa. Yeah. Siko. Halima, narudi. Umebanika nini?
Nabandika chai huko ndani.
Ukitoe iweke kwenye buli. Sawa?
Sawa.
Na usiondoke hapo mpaka nirudi.
Siondoki.
Vipi kuhusu Musa?
Una muda naye hujamuona ama mshakutana?
Huyo achana naye tu.
Niachane naye?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini? Kwani alikufanya nini?
Musa yuko na mambo mengi.
Mambo mengi. Mambo mengi. Mambo gani hao sisi marafiki zake wenye hatuyajui? Wewe unasema ni mengi. Ama shehe kuonyesha kipi? Shem. Wajua kwenye maisha ya mapenzi kuna vitu vingi sana nafaa ujifundishe na lazima utapitia kama wapenzi. Shona.
Ndio.
Kwa hiyo mitihani ya kukwazana lazima vita, lazima furaha. Sasa mwenzako anapokukwaza kama vile, eka tu simple na kusameheana inapita.
Lakini sasa utamsamehe mara ngapi? Nilimsamehe mara mingi lakini bado yarudia kosa hilo hilo.
Kwani mara ya ngapi sasa hizi tuseme?
Sasa hii mara ya tatu.
Mara ya tatu?
Ndio.
Hauko serious. Mara ya tatu unasema mara mengi. Tumeambiwa 7 70. Wewe mara ya tatu ushachoka. Kikweli?
Kikweli ninachoka Shem.
Unasema tumwache vipi? Yule mwanangu ujue, alafu long time ujue. Siwezi kubali pake panaharibika, pangu pako sawa.
Mimi nishachoka naye bwana.
Ushachoka naye. Alafu nyote marafiki zangu. Sasa mimi nitasimama upande wa nani? Ama nitajua nani mkweli? Nikuamini wewe ama mwanangu?
Wewe achana na hizo story bwana. Kila muda tutaongelea Musa tu.
Si kama kila muda tunaongelea Musa. Lakini kama hujapenda sawa, acha niwaachie maisha yenu by the way. Ama lakini si vizuri kukosana kosana.
Ndio. Lakini mimi nilikuwa na kitu kikubwa zaidi ya hicho.
Kitu kikubwa
Ndio, kitu kikubwa.
kipi?
Unajua,
Ama kuna shida nyumbani?
achana na mambo ya nyumbani.
Ugonjwa. Aumwa?
Hapana. Mimi na kitu kikubwa nilichokutolea kule nyumbani kuleta huku.
Cha kuhusu nini yani, ama ni kuhusiana na nini? Kitu kikubwa hicho chenye unashindwa kunieleza na si kawaida. Uko na tatizo unifiche.
Ndio, na hili pia sikutaka kukuficha.
Okay. Ongea. Tunaweza kusaidiana. Unajua kama sitakuwa na nguvu ya kusaidia naweza kupata mawazo. Na kusubiria uongee, uongee. Kwani una nini leo?
Mimi nataka kujieleza hisia zangu zenye najisikia juu yako.
Hisia?
Ndio, hisia.
Hisia gani hizo unazosema wewe?
Unajua Shem, nimetokea kukupenda.
Mimi?
Ndio. Najua yatakustaajabisha sana lakini ndio hivyo.
Kweli Subi, nashindwa kuelewa. Uko sawa kweli wewe?
Ndio, niko sawa.
Kabisa?
Ndio. Usinikatalie Shem.
Subi, mimi nadhani urudi nyumbani, ukakae chini, alafu fikiria hilo swala vizuri.
Chimney.
Hauko sahihi kabisa.
Mimi nilifikiria sana mbona. Na ndio maana nimeamua kukueleza.
Nimekataliwa.
Lakini
Ah, niambie kaka.
safi sema.
Poa, nakuona.
Hapana, sio hivyo unavyoona. Yeah.
Hebu kwanza njoo hapa kwanza tuongee mimi na wewe. Ah, kaka jua, unajua bonge la toto lile kakaangu, yani umeangukia kwa kweli yani.
Hapana, yule ni rafiki yangu.
Ah, rafiki gani yule?
Na kweli yule ni mrembo wa Musa yule.
Musa namfahamu mimi?
Yeah. Sasa na yule ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo ulichokiona kuwa na saba.
Sema mimi naijua hiyo kakaangu.
Hapana.
Mimi naijua hiyo.
Hapana.
Wewe unasema hivyo lakini sasa mimi nishaionea mbali sana. Ushaona?
Yule ni rafiki yangu kusema ule kweli.
Ah.
Hata Mungu anajua. Na pale hakukuwa kunaendelea chochote kusema ule kweli. Alikuwa tu anajaribu yani hakuna kitu.
Sawa, mimi naweza kubali kuwa hakuna kitu. Vipi kama ingekuwa ni Musa amekuwa ameona lile tukio?
Wewe unataka kuleta story mingi. Sasa ni baadaye.